wapi na nani, lakini Mungu akanitengenezea njia, akanipea mtu wa kunileta. Mungu ambariki sana. Na sijui kama dadangu ametusalimia. Simama mama, wewe unajua ni mtu wa power sana. Huyu akiwa katikati yetu tunashukuru, si ndio? Tukiwa na watu kama hawa katikati yetu tunawatumia vizuri. Na watu wameficha ficha tunawatumia vizuri. Ni family. I thank God, nashukuru Mungu kwa ile group tulikuwa nayo kwa wiki nzima. Tumebarikiwa sana na kuna many changes ambazo tunaenda kufanya. Si ni kweli? Na kabla sijaanza mahubiri, ni vizuri tu sote tuwe alert. Kuna mtu asubuhi alisema hapa, wakati wimbo wa taifa huwa unaimbwa kila mtu anasimama aje. Lakini wakati maombi inaombwa, huyo mtu aliona maneno. Watu wanatembea tu, yaani watu hawaogopi Mungu. Watu hawaogopi Mungu. Na hiyo ndio ugonjwa ambao inatuua hata katika kanisa la SDA. Wimbo unaimbwa mtamu hapa, lakini mpaka Pastor Elijah asimame. Mnasemaje? Hiyo amina lazima iombe. Ukigusa usiseme tu amen mwenyewe. Na hata wengine usimama mpaka wanasema haleluya, wanasimama. Sisi hatugusi mpaka tuulizwe. Yaani imekuwa ni doctrine. Ati mnasemaje? Ndio mseme amen. Kana kwamba huyu Mungu anakuomba na wewe ndio unaomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So when you feel kwa kuna kitu kimekugusa ya Mungu, shout amen. Ndio shetani aogope. Lakini ukiombaomba, unajua hiyo ni amen za unafiki. Hypocritical amen ya kuomba hata hakuna haja. So tusio watu wa kuomba amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kujifunza jambo zuri sana. Title ni hii: Guarding our homes, helping families manage the intrusion of technology. Kulinda boma zetu, kufundisha ama kusaidia familia kumanage, sijui ni nini kwa Kiswahili. Huyu mgeni, huyu mwizi ambaye ameingia katika maisha ya mwanadamu anaitwa nini? Teknolojia. Na katika wiki nzima tumekuwa tukizungumza kuhusu technology. And I want to do something practical. Kila mtu my Bible. Yangu iko hapa, naipenda sana hata kama inakaa vile inakaa. Lakini naipenda sababu ni ya Kiswahili niko nayo. My Bible. Don't raise up your phone. I want your Bible. My Bible. Oh, what a wonderful Bible that God gave without measure. I am traveling with it together. That is my Bible and I. Lakini siku hizi ni simu, si ndio? Simu ndio tunaenda nayo church. So Mungu kiko ndani, Biblia iko. So ukitembea unauliza, mami unaenda wapi? Nafika tu hapa. Hakuna evidence kwa unaambia mtu anaenda church. Nafika hapa. Kwa sababu mwenye anakuuliza anajua jana mlikuwa naye kwa mshene. Anajua jana kuna kitu mmefanya na yeye. Sasa ukimwambia unaenda church, atakuuliza, are you sure? Ni kanisani unaenda? Are you sure? So today we want to see how can we manage this visitor, this intruder, huyu mwizi. Mwizi alikuja kufanya mambo mangapi? Mtu alisema kuna mambo mangapi? Na Biblia pia inasema mwizi alikuja kufanya mambo mangapi? Ya kwanza, ya pili, na ya tatu. Alikuja kuiba, kuchinja na kuangamiza. He came to steal, to kill and to devour. Hizo ndio ajenda zake. Na ajenda ambayo amesucceed nayo katika karne hii ni our digital devices. Tuombe. Mfalme Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, jina lako litukuzwe. Tunanyenyekeza miguuni pako, kainuliwe masaa ya Jehova. Tunajua mambo haya ambayo tunazungumza ni magumu kama sisi wanadamu kuyatafuna, lakini Jehova, jinsi ilivyokuwa magumu kwa wengine, lakini wakayatafuna na yakawaponya. Tunaomba sindano hii ambayo umetupa siku ya leo kwa ajili ya kufanya immunization katika mioyo yetu, Jehova Bwana, ikapate kibali mbele zako. Na kuanzia leo tutakuwa hapa tukiwa washiriki, tukiwa Wakristo ambao wamebadilika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako litukuzwe, ni kwa Yesu Kristo tunaomba. Amen. Msomaji msomee Romans 12 verse 2. Unajua siku hizi wanafunzi Kiswahili imekuwa ngumu. I thought Kiswahili shida kwa sisi ambao tunatoka the other part of Kenya. Huko ndo tunasemaga Kiswahili si mdomo chetu. Lakini siku hizi hata wakosi Kiswahili imekuwa ngumu, si ndio? Huyu msichana ameng'ang'ana sana kusoma Kiswahili. Anasema mimi Kiswahili yake ni ngumu. Kwa English ako fluent. Watoto wetu wamefikishwa hapo. Si shuleni wanaambiwa waongee English the whole week. Kiswahili imewekwa chini ya kitanda, si ndio? So msomaji, Romans 12 verse 2 inasemaje? Hakuna msomaji, nisome.
Kitabu ni cha Warumi 12 aya yake ya 2 inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Soma. Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
mpate kujua hakika, underline hiyo, mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza na ukamilifu.
ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tuwe watu ambao tunaweza kuwa katika mapenzi yake, na akasema tusigeuzwe kwa namna ya dunia hii. Dunia hii ina namna gani? Kuna namna Mkristo anastahili kukua na kuna namna dunia hii inakuwa. Ndio maana Yesu alipokuwa akiomba katika Yohana 17 akawa anasema, naomba Bwana si waondoe wao, si wa dunia hii, lakini kwa sababu bado wako hapa wasaidie. Na hata lesson the other time ilikuwa inasema uraia wetu uko wapi? Mbinguni. So inatakana tuishi kwa hii dunia tukijua sisi ni wageni. Usiishi kwa hii dunia kana kwamba umekuja kwa hii dunia uko permanent. Ni kama watu ambao wamerent nyumba. Kuna watu hasa ndugu zangu kutoka kule kwetu, tuko na tabia moja, tuna rent nyumba, nyumba kubwa, mbele ya nyumba umerent, unaweka Mercedes Benz, na kule nyumbani hata nyumba ndogo hujajenga. So unaishi na rental home with a lot of comfortability. Uko very comfortable mahali unaishi, kumbe hata si kwako. So tunaishi hapa dunia kana kwamba dunia imekuwa yetu, na Biblia imetuambia uraia wetu uko wapi? Tulipokuwa tukikuja maeneo haya, kuna mshiriki mahali fulani akaniambia, we unaenda kwa watu ambao wanakabichi kule, kuna vitu ambao hawaambiwi. Unajua wazungu wako kule wengi, so wanaishi kama wale wazungu. Wewe ni mzungu, wewe ni Mkristo, wewe ni mzungu, wewe ni Mkristo kwanza, si ndio? Asitakani uishi kama Mwafrika, mzungu ama Mkristo. Akaniambia, mama, una saa zingine vile unatuambianga ukienda kuambia huko utapigwa kwa pulpit. Nikasema afadhali nipigwe nikiwa nahubiri Yesu na ukweli, nikimgusa mtu mmoja ambaye ataokoka kwenda mbinguni kuliko kunyenyekea na kuanza kucompromise. Because Mungu hana haja na umati. The Bible says when one soul is saved, Biblia inasema mbingu zinafanya nini? Mbingu zinafanya nini? So God is just about one person ambapo tayari kusikiliza neno limesemaje. Tusifuatilie mfumo na mtindo wa dunia hii. By the way, dunia hii mali imefika, hata ukifungua social media unachoka. Juzi kuna mwalimu akawa tuko staff room akasema, kanisa zimejaa, lakini hii naona ni ajabu. Nikamuuliza ni gani hiyo? Akaniambia pastor amesimama, alafu congregants wote wako uchi. So Pastor Mwakio amesimama hapa amechapa suti, kwa imekuja imesimama hapa, tupo tupo. Pastor anatandika neno huko, Bwana Yesu asifiwe, Holy Ghost fire. Watu wako uchi. Ni fire gani inaendelea? Ni fire gani? Sasa kwa chorister ni mwanaume amesimama, ndugu mwangu, umesimama hapo na chorister na boxer. Familia ni your daughter is watching, your sister-in-law is watching, your mother-in-law is watching. Alafu unasema unakaza mwendo kwenda mbingu. Mbingu gani? Mbingu gani? Kuna mbingu wapi? Mitandaoni. Hayo ndio mambo yanaendelea. Mitandaoni utakutana na watu wanajiita Yesu amefika, na sisi tunashinda nazo kwa simu, si ndio? Alafu what do we do? Tuna like. Tuna double tap. Alafu na scroll nyingine. Nakuja tena unafanya nini? Like. Kama kuna like unaweka emoji. Unapiga makofi. Kama amekubamba sana unamtumia heart. Are those not the things happening in our screens? Tukienda TikTok, ukutane na katoto kana dance. Nyimbo gani mnapenda kudansi kwa mama? Gani? Eh? Ya Zuchu.
Gani ya Diamond? Gani mnacheza huko nyumbani mkiweka TikTok? Gani? Nilipata siku moja Likoni, nikiwa Likoni, katoto kadogo kako hapo ameshika simu na mama anacheza hani hani namtafuta hani wangu mimi. Mtoto mdogo ana dance hani, anajua maana ya hani. Alafu mzazi anamchukua sema, mama cheza vizuri, geuka sasa, onyesha watu Migingo Highland, cheza vizuri. Alafu after that anafanya nini? Ana upload. Watu wanampigia makofi, mtoto anajua kucheza. Huyu mtoto anajua kucheza. What are you trying to put in this child's mind? Na sisi pia tunafanya hivyo kwa watoto wetu. Sisi tunaweka mitandaoni sisi wenyewe. Kesho mtu anaweza kufanyiwa cyberbullying, makosa ilikuwa ya nani? Na makosa ni hasa sisi akina mama ndio tuna hiyo weakness. Wazazi wa kiume hawapeani watoto simu zao, kweli si kweli? Baba zenu wanawapatia simu mchezee, hata game peke yake hakuna. Lakini sisi kina mama, kwa sababu stress, Cocomelon. Unajua siku hizi kuna Cocomelon ya gayism and lesbianism. Mtoto kwa Cocomelon anaona akishacheza vizuri, akishaimba vizuri, anapewa kagame, anaenda nako na ni msichana. Ona shaka mtoto amefurahia, amenyamaza. Ndio maana watoto wetu hata ukimpatia chakula hali mpaka ashike simu. Tena mwenyewe anasema hata mtoto wangu hawezi kula pasipo phone, unampatia simu, si ni kweli? Na darasani si mwalimu anamfundisha na hana hiyo simu. Tena kanisani sometimes watoto wetu wanakataa kuconcentrate, mpaka umpatie nini? Ama mimi naongea mambo yangu peke yake. Hizi vitu zinafanyika huku ndani kweli. Kwa mtoto na screen na yeye. Tutoke kwa watoto. Tutoke kwa watoto. Kuna utafiti ambao umefanyika before, kabla niendelee zaidi. Katika ulimwengu tunaoishi saa hizi, kizazi ambacho tunaishi saa hizi ni kizazi cha utandawazi. Tumeambiwa hata na Elda asubuhi. We are in a world of digital devices. We are in a world of technology. Siku hizi people work from home. Another issue ambayo imefanyika, ile environment ya family ambayo tulikuwa nayo ya get together imeisha kabisa. Siku hizi watu wako kwa ecosystem ya digital devices. Mtu ako na simu 4 ama 5. Ukimuuliza hizi simu zote za kazi gani? Hii ikiisha moto next. Hii ikiisha moto ni hii. Stima ikipotea ako mahututi. Stima ikipata siku 3 ako pale kwa ICU, anapelekwa HDU. Maana hawezi vumilia pasipo hiyo gadget. Na shetani naye ni nani? Si anajua kuwa watu wako pale, naye ameamua kuleta vitu vizuri, si ndio? Vitu vizuri. Ndio tunaambiwa technology licha ya kuleta nguvu ya sisi kupeleka mawasiliano ama kuhubiria watu kupitia kwa mitandao, pia imeleta another problem katika maisha ya wanadamu ambazo tutazizungumzia. Kwa tunatumia this platform in a good way kusambaza injili, lakini ni wachache wetu tunahubiri online. Ni wachache wetu tunaweza weka ujumbe katika mtandao tusambazie wengine. Yale ambayo tunaweka kwa mitandao tunayajua wenyewe. Yale ambayo tunafollow kwa mitandao unayajua mwenyewe. Because ikifika saa 8 watu wakirudi hapa hatutakuwa hivi, si ndio? Watu washaboeka, joto kali, kwa sababu kwa nyumba yake kuna AC, kwa nyumba yake kuna ubaridi, hii joto haifiki ndani ya nyumba yake. Nyumba yake iko very good. Na anapoenda pale nyumbani hakuna kitu anafanya. Ako wapi? Ako wapi? Bundles haishi kwa simu, lakini zaka na sadaka hakuna. Hata vijana wakiambiwa watoe, wanasema mimi hata sina job, nitatoa nini? Lakini simu yake iko online 24/7. Pesa ya bundles unatoa wapi? Ama unasambaziwa, wewe ndio kupiga simu, hey babe, nimeishiwa. Hey babe, niongezee. Unaongezea, unaongea na babe mwingine, aki babe, nywele yangu saizi mali imefika, nataka niende salon. Huyo ni wa salon. Unadanganya mwingine, aki babe, niko church, nikitoka church. Na huko church unajua mali huko. Aki babe, nikitoka church nataka kwenda kufanyiwa pedicure na manicure. Huyo ni babe wangapi umeongea, umedanganya? Yaani babe, babe, kuna babe, hatuna mababe. Utafiti inasema kuwa teenagers, 13% of teenagers wanasema afadhali aongee na AI. Nita, sio siku hizi AI iko. Afadhali niongee na AI. Hi Liam, I'm stressed. What can I do?
Liam anamwambia, aha, you are supposed to do this. Hi Liam, aki today boyfriend wangu amenifanyia ABC. Liam anakupatia jibu. Huyo ni teenager. Anasema hana haja na kuongea uso kwa uso na mama yake. Anambia mama, kweli nimetoka shule niko stressed hivi na hivi na hivi. Hiyo time hakuna. Anaona anapata satisfying things ama satisfying emotions, satisfying thoughts ambaye anapewa ama mashauri mazuri kwa AI kuliko kwa mtu binafsi. Na huyu mtafiti akasema kufikia 2025, that is last year, sio? Vijana wengi walisema afadhali niolewe na AI kuliko kuolewa na mtu. AI, si kuna wakati kuna Cynthia aliletwa Nairobi. Mnakumbuka Cynthia? Alikuwa anauzwa pesa ngapi? Ah, Samantha, thank you. Samantha was in town. Hakufika huku, si ndio? Lakini alikuwa Kenya. Akawa anauzwa 60 to 80,000. Wanaume wakasema sasa hapa ndo wameweka tick. Hii story ya kurudi nyumbani mtu anakuangalia toka juu mpaka chini kwa sababu hujabeba mfuko wa nyama ama hujabeba mboga, ukirudi jioni ajui hasa umepigia history ya stress ya mtu anaitwa wife sitaki. Nataka nikuja mimi naruka tu. Hi Samantha, have you made dinner? Yes sweetheart. Let's go. Robot life. Hiyo ndio vijana wanataka sasa hivi. Mking'ang'ana kanisani, mbona vijana waowi? Mbona vijana hawana watu wa kuoa? Kwa sababu hawataki majukumu na stress. Wanasema ndoa siku hizi zimekuwa ndoano, zingine hata ni ndoo. Watu wamewekwa hapo ndani kwa ndoo, anafinyiliwa na kubibiwa tu kwa sababu ya watoto. No, anafunyiliwa tu pale. Zingine ni ndoano, zinamkua tu kila wakati. Kila wakati vijana wamesalia, wanasema no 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 no. Ah, acha nikae. And let me tell you something. Being single is a gift from God. Kukuwa single ni zawadi kutoka kwa Mungu. Amen. Being single ni kazi. If you cannot manage being single, you can never do anything in this world. Vijana, hiyo imefika nyumbani. Kama huwezi manage kukuwa single, huwezi, hakuna kitu unaweza. Kwa sababu ukiwa single, tukiwa hapa mbele unajua tunajua wale single. Unajua tu single tunajua na kaanga, tunawajua kule hajaonekaniwa. So nisharusha pale naona mahali. Na inafanywa na watu ambao wanasimama tu hapa, si ndio? Ama mnafikiri vitu inafanywa huko mbali? Ni hapa tu katikati yetu. Najua yule dada yuko peke yake. Na kukuwa single ni zawadi kwa nini? Ndio mchungaji akuja akutembelee kwa nyumba ya mtu single, lazima aite Bolt. Ikae. Ni nani atapeleka mchungaji kwa nyumba ya Samantha huko amzuru? Because hakuna vile mtu single atakaa na mchungaji peke yake amuhudumie. Kesho utapata kibaraza kimekalishwa. Mchungaji aliingia kwa nyumba fulani, wakakaa 30 minutes, walikuwa wanafanya nini? Huduma ilikuwa kama ni huduma ingine. So ukiwa single unaitwa a lot of question marks. That's why watu ambao wako single wameamua watapata kutafakari haya ama watapata uhalisia wa jambo ama watapata fahari kwa mitandao. And I'm not only talking about single people, hata married people wamekuwa single in marriage. Watu wameoana lakini wako single. Kwa sababu mpoa wake ashapata rafiki anaitwa simu. Mke ashaingiana na Facebook na Instagram na kila kitu. Alafu ikaharibiwa na mambo ya TikTok. Hivi niulize, yule mzungu Mrashi alipokuja alikuwa anatembea na wanawake single au ambao wameolewa? Si alichanganya kila kitu, mchanganyiko wa huyu mwenye ameolewa ni nini hakuona kwa mume wake mpaka atafute ngozi hii nyingine? Eh? Ati wengine wanataka kujaji huyu mwanamke nani mjinga, ameacha bwana, sijui nini nini. Unajua ni kama mume wake yuko pale, lakini rafiki ni simu. Kila wakati akiona simu ya bwanake ana scroll tu, akiona msichana amevaa vizuri na jamaa anaweka smile kubwa, na wewe hajawahi kusmailia tangu asubuhi alipokuacha. Hujaona smile, ameweka sura kama ile ya Jaluo ameshiba samaki kutoka pale. Sura hiyo akupatie smile, lakini akishika simu smile na likes zinafanya nini? Zinaendelea. How will you feel as that part in that house? Si unafeel uko single na unasema sawa, siendi hivi dude linamsaidia, wacha na mimi nitafute yangu. Sasa unaanza kutafuta watu wa six pack. Ukiona mtu wa six pack pale unaweka like. Na unajua pengine anakufuatilia. Unajua kuna vile unaweza kufuatilia mwenzako na uko na simu yako, si ndio? Hata anakuja anashangaa, yaani mbona huyu anafurahia wanaume wengine kwa simu na mimi hapa hata hajai niambie you are handsome.
Yeye mwenyewe kumwambia you are beautiful, it was 2020, unakumbuka. Asubuhi ile hujamwambia you are beautiful. The last time your wife heard the word I love you ni Valentine. Ubaya Valentine ifike siku ya Sabato. Wewe hata tu kuambia tuliambia tu happy Sabbath. Si ndio? Ubaya tu ilianguka siku ya nini? Hiyo ni kali, sio bro? Mtandao. Na alianzilisha, aliweka somo hili la familia, hakutaka mambo ya dating, mambo ya nini, alitaka angalie huyu mwizi wa siri ambaye amenyemelea mpaka watu siku hizi wana date online. You are dating a man ukidhani ni mwanamke. Si kuna watu wamekutana kwa dating ndio wakajipata kumbe ni man. Kumbe mtu alikuwa anaongea naye ananipigia picha kumbe ni mwanaume. Vijana wetu sasa hivi wanarudi hata wale wa shule, si watakimbilia simu, waanze kutafuta marafiki zao. Do you see what they do there? Hatujawahi. Watoto wetu ni wakora kutuliko sisi wazazi, by the way. Kwa simu wanajua hata kutuliko sisi, na wataingia kule na waeke password na hautaingia kwa platform yao. Weka wale mmekuwa nao hapa sasa. Kuna mwingine ananikodolea macho sasa hivi ako Facebook. Ukiangalia screen yake huwezi soma chochote, yeye peke yake ndiye anaona. Nyeusi, lakini anaona vizuri. Maneno madogo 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 madogo. Lakini yeye anaisoma vizuri kama kwamba kwa big screen. Hapo unashangaa mchungaji anahubiri anang'ang'ana, mtu anacheka. Huko nafikiri anacheka, yeye ako nchi yake. Nchi yake. Utafikiria wakati watu wameambiwa sasa simameni tufunge, ndiye anauliza mwenzake kwani sermon imeisha? Mtandao. Mtandao imeleta hali ya kwamba siku hizi hata watu wamekuwa in a very comfortable way. Hatujui Yesu anarudi. Ndio maana tunakumbushwa leo, do not conform to the things of the world. Tumechukua dunia tukaleta kanisani. Badala ya kanisani kwenda duniani kwa watu wamjie Yesu, sisi tumeondoka kanisani tukabeba udunia wote tukauleta wapi? Kanisani. So when you speak anything, mtu anakuambia, si Biblia inasema do not judge. So what wahubiri nini? Kama kila kitu kisema unaambiwa don't judge until that time. Which time? Mungu anaona moyo, haangalii huku nje. Mimi ni Mungu. Mimi nitaona moyo wako vipi? Vipi? Yesu alisema kwa matunda yao utafanya nini? Kwa matunda yao utafanya nini? Sasa mimi nitajuaje wewe ni Mkristo kama unafanana na hiyo ulimwengu? Kama trend zote za dunia ikikuja, you are in trending with it. Mitindo yote ya dunia ikija, uko ndani, maana unasema hii ndio ina trend. Una trend ama you want God to trend in your life? What are you trending with? Hiyo trend ambayo una trend nayo inakupeleka wapi? Oh, sasa nikikaa hivi vijana watasema mimi ni mshamba. Afadhali niife nikiwa mshamba ndani ya Yesu kuliko niwe modern and life with this modern things go to hell. Faida gani? Upate ulimwengu mzima na ukakosa mbingu kwa sababu ya vitu ambavyo ni kwa muda, ni ya raha ya muda kitambo. Sijasema kama wewe ni binti mdogo you are still a youth atuvae kama shosho, hapana. But you can be smart. Si ndio? You can be smart and modest. Juzi nimeona Facebook wamama wawili, mimi na wewe tumesimama. Mmoja amevaa mnaitanga crop top. Inaitwa nini? Hebu niambie hiyo jina, crop top kama ni crop top. Ni kitu kama shati, si ndio? Inafika tu hapa. Na hana kitu kingine ndani, fupi tu. Very comfortable. Anatembea alafu akapiga picha na wakapost. So wanaume walikuwa wanauliza surely, huyu akitoka nyumbani alikuwa anaenda na mwenda wazimu nje ama alikuwa anatembea na nani? So tulikuwa ni barabarani tupite na mchungaji nikampatia hiyo story. Akasema nowadays wanawake wengi wamekuwa kama chapati. Nikamuuliza kwa nini? Akasema zama zile zetu chapati tulikuwa tunaona siku ya Christmas na sikukuu. Si ni kweli? Siku hizi nani anatamani chapati? Hata kibanda tukianza tu hapa chapati zimewekwa open air. Harufu peke yake na kuchosha mpaka una haja na chapati. Akasema things that women used to value ya kujifunika na kujiweka vizuri, siku hizi wameachilia. Oneni, kuleni kwa macho. Ukishakula kwa macho hapo itaifika kukula tena. Uone pale ulikoni. Unaona kuku vile wanazunguka hivi. Leo uone, kesho sababu you are just there. Lakini mtu ambaye anajipenda, mtu ambaye anajipenda atajistiri vizuri, atajistiri vizuri. Hatuongei kuhusu wanawake peke yake, hata siku hizi wanaume hawavai vizuri. Mtu amenunua longi yake, Mungu amempea kiuno mahali inatakikana, yeye kiuno ameambia Mungu hii haitoshi, na irudisha hapa chini. Nikisharudisha hapa chini, amevaa boxer imeandikwa men. Sasa watu wanatembea, baadaye kuangalia, ukienda kuangalia men vile imeandikwa hapo men. Nyingine imeandikwa nini? Eh? Nini? I don't know. Hizo zote. Sasa ukiketi, mtu badala ya concentrate kwa mhubiri ana concentrate kwa ile line anaona, maana hapa hivi kuna mstari, si ndio? Ukiinama hivi, oyo. So mwanamke badala ya concentrate kwa mhubiri anashangaa, huyu jamaa alipotoka nyumbani alijiangalia kweli? Hakuna mwili mzuri Mungu amempatia, kuna msuli vizuri, six pack iko poa, amevaa t-shirt imebana. Sasa msichana wako anaungua, anasema oh my God, I wish he was the one. Oh my God, mpaka anatamani kuitisha namba, lakini anashindwa, maana ameambiwa nyamaza, nyamaza, ameambiwa nyamaza, pawe kimya, lakini anaumia. So it's cutting across. Siku hizi watu wote wamekuwa uchi. Wanawake waking'ang'ana, zamani tulikuwa tunavaa kamisi hakuna, wakaingia baika, si ndio? Na siku hizi baika siku hizi haivaliwi ndani, siku hizi inavaliwa ile na mtu anatembea comfortably, hana stress. Wewe ukiwa na stress mpate umuulize, atakuuliza uliokuwa uangalie nani? Hapo ndo tumefika. Na hii yote tumelearn wapi? Tunalearn wapi? Kwa mitandao. Mama anakaa chini anaangalia mshono mtandaoni. Mshono anaenda kumshona, hata mwenyewe akitembea anaogopa. Jiulize watu wanasema nini? Na alienda mwenyewe dukani. Kuna mtu alimpeleka. Ameenda kanunua nguo mwenyewe. Nguo akivaa anashinda huko huko. Atafika saa ngapi anapoenda? Kuna mtu alimtuma kwa duka. Umenunua kitenge yako mzuri, badala ya kutengeneza kitenge yako mzuri, umeweka mahali hapatakikani. Unaanza kusumbua handkerchief, unaanza kusumbua leso, unataka kufunika, ulitaka kuonekana hivyo, tembea hivyo ndio kuja. Na ukienda interview ya kazi uende hivyo, lakini mbele za muumbaji wako aliyekuumba kwa mfano wake unamkujia hivyo. Oh my God, Mungu atusaidie sana. Teknolojia imeleta mambo mengi sana, na shetani ametumia teknoloji kuhakikisha kuwa ameweka vitu vizuri. Ametuletea all kinds of screens, glowing screens. Ametuletea endless scrolling. Kila wakati unasikia tu tip, you want to look at that. Ametuletea entertainment after entertainment. Siku hizi kuna soap operas nyingi, si ndio? Na hii moja ikiwa karibu kuisha, unapewa advertisement ya the next. Unasema ah, mimi hii ndio ya mwisho. I used to have that problem na kuangalia hizo movies. Alafu najua Mildred, hii ndio ya mwisho. Sasa shida Citizen inaanza kuadvertise the next one week before. Ishakupatia appetite. Sasa hii pia niikose, lazima nitaangalia. Haya, beti imeisha, akakuja Neema. Neema amekuja, tumeletewa Ayana. By the way, Ayana, mnaona mafundisho yanaendelea pale? Ni nini tunajifunza? Kuwa a child, an 18, 19 old child can date a man who is 50 years, si ndio? Na kuwe comfortable, na tunaona na watoto wetu, si ni kweli? Si ni kweli? Tunaona vile mwanaume ameoa na ana cheat na tunaona is comfortable. Tunaona a man anaruhusu binti yake alete boyfriend ndani ya nyumba, alafu anamwambia I allow but don't go overboard kwa nyumba ya Mwafrika. Overboard ndio nini? And what does the Bible tell us about that? That your body is the temple of who? Nauliza swali. Your body is the temple of who? Msichana, umeambiwa body yako ni aerial ya TV. Ati nikitaka siku hizi ni remote, si ndio? Tunafinyaga tu Citizen nini? Tunafinywa tu. Zamani ilikuwa ni aerial, unazungusha. Leo unazungusha channel hii, unazungusha channel hii. Kuna watu ambao miili yao imekuwa kama ni channels zinabadilishwa tu. Utakapojijua wewe ni nani kulingana na 1 Peter chapter 2 verse 9, if you know that you are a peculiar person, wewe ni mzao mteule, you will not be bound with these things. Utajua kujiwekea kiasi. Wale tulikuwa na wiki nzima tuliongelea sana jambo hilo ya kujiwekea nini? Kujiwekea kiasi. Mungu anataka tuwe na kiasi, na ukitaka tuangalie teknolojia ina nguvu gani. This is a silent intruder, na anakuja kwa siri, kwa polepole. Mwizi anapokuja huwa Haji kwa kishindo, anakuja polepole. Anaanzaje? Anakuletea one reel. Ukishaona reel ya kwanza unasema ah, bado inaisha, hata siku hizi kuna okoa, nitaokoa dota. Nione ingine next episode. So anaanza na kitu kidogo kidogo, this silent intruder. Na Mama White anatuambia kitu, anasema hivi, muda wetu inamtegemea Mungu ama it belongs to God, na kila wakati ni wake, na tuko katika solemn obligation ya kujizatiti ama ya kuimprove these things called time to his glory. Kwa nini? Mama White hata kama kuishi kipindi chetu sasa, Mungu alishamuonesha akasema kutatokea wakati ambapo kuna kitu itahakikisha imetoa watu katika rada ya kumsubiria Yesu aje. Sisi Waadventista mambo ya Jesus is coming soon imekuwa ni vocabulary ambayo we are used to it. Mpaka tumekuwa very comfortable. Na hata tukiangalia vile ulimwengu unaenda saa hizi, bado hatujakutuka katika usingizi tuseme kuwa mambo ambayo yanafanyika sasa Yesu anakaribia kurudi. Kama saa hizi niwaulize nyinyi ndio mnakaa huku, I've never sweated this way. Hii joto inanimaliza. Ndugu yangu hapa amesema kuna kuwaga na joto huku lakini hajaiona joto kama ya this time. Is it true? Why do you think the heat is too much? Nikamwambia brother, the more tutazidi kufanya dhambi, the more temperature zitakuwa wapi? Juu. We are starting burning. Tunaanza kuburn in this small hell before the bigger hell is coming. So ni mimi na wewe to change. Kwa sababu watu siku hizi wanakunywa dhambi maji, hawajali. Pornography sasa hizi iko kila mahali. Na siku na watu wako ndani ya church and they are in pornography. Sikuna watoto wadogo. Kwa mfano juzi nilikuwa naambia washiriki nilikuwa nao. Mwalimu amewapea tablet waende wafanye assignment. Klasi imenyamaza. Unajua wakati shetani anafanya mambo yake kuna nyamaza. Hata wewe wakati umeiba binti ya mtu umemleta kwa nyumba yako, babako hajui, mamako hajui. Umekuta unamwambia hata ukisikia kukohoa jifinye kwa pillow usitoke. Mtu asijue uko hapa. Hata kama unataka kususua, ako radhi akuletee beseni aende amwage. Ako radhi, lakini anataka ifanye siri. Kimya. Watu wamenyamaza wanang'aa. Mwalimu akasema this is ile si ya kawaida. Let me go and check. Kwenda watoto kwa pornography. Watu wanaangalia mambo ya mambo chafu. So the other time tukakuwa na kesi ya mtoto wa grade 4. Mwenzake walikuja kumshtaki, teacher, huyu anafanya tabia mbaya. Kwanza tabia mbaya ni nini? Because siku hizi hata tusipoongelesha watoto wetu ukweli, ulimwengu utawaongelesha. That's why sexuality must be taught even in church. Akahojiwa, akasema fulani mvulana mwingine alimaliza form 4, ako na simu anatuonesha hivi nditakana ifanywe, inafanywa hivi na hivi na hivi, so they normally do it to me. Na imekuwa ni kitu ambayo alifanyiwa like a full year, na ni cousins wote wanafanya hivyo. So mtoto mahali imefika hata walking style imebadilika because ameharibiwa kabisa. Walijifunza wapi? Kwa simu. Wazazi, tunanunulia watoto wetu simu kweli? Tunawanunulia. Mtoto kwa grade 4, 5, 6 unampea simu. Lakini si wananunua wenyewe. Siku hizi kuna simu ya lipa mdogo mdogo. Hai. Mtu anataka kununua simu alipa mdogo mdogo, anaenda kujiconnect. Mzazi hajui mtoto ako na simu, lakini utakuwa unashangaa 50 bob yako inapotea tu, 80 bob hakuna. Unashangaa umeweka credit zimesambazwa. Kumbe mtoto ako na simu. Huko kwa bedroom wakati watoto wamelala, have you ever checked if these people are really sleeping? Na ni wajanja, hao watu wajanja. Mami tuombeni mapema twende tulale. Leo tunataka kuomba mapema tulale. Kumbe ako na agenda huko bedroom. Watu wangu leo wamelala mapema. Shetani asikudanganye. Mtandao umepotosha watoto wetu. There's a lot of entertainment in the screen. Na si kama kuna mambo ya pornography. Kuna hata devil worshiping in the screen. Kuna betting ambayo inafanyika ndani ya screen. Si mlisikia huko Kenya Hospital watu wengi walipoteza pesa kwa mambo ya Bitcoin. Na ilianza kimchezo mchezo tu. Mtandao. Mtandao. So lazima tuwe makini sana. Waefeso 5 anatuambia nini? Waefeso 5:15 mpaka 16, msomaji. Na kama unajua leo utachoka, utachoka sana. Maana niko hapa kwa muda mrefu sana. Hii sermon leo ni ndefu, haiishi saa hii. So just sit upright and wait. 5:15 to 16.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
si kama watu wasio na hekima,
sio kama watu wasio na hekima.
Uovu. Mtoto umemlea vizuri, amekuwa adventurer, amekuwa pathfinder, akifika ambassador unashangaa amekuwa ambassador wa Christ ama amekuwa ambassador wa nini? Anaanza kutoka. Youth hakuna kanisani. Wanaboeka kwanza, wanasema siku hizi church ina bore. Kinachomfanya church bore ni nini? Amekutana na marafiki wengine mtandaoni ambao wameanza kufill akili yake na mambo mengine. Mtoto umempeleka university akiwa anajua Mungu, akirudi unashangaa ni huyu nilipeleka ama ni sura yake imerudi na si yeye. Watu wameenda wakajiingiza mambo mengi, ameingia hata katika uabudu sanamu ama uabudu wa shetani. Things are happening. So tunajua kabisa dhambi tunazoziishi. Biblia inatuambia tuishi kama wenye nini? Wenye hekima, tukikomboa wakati, muda umeenda. The formation of your heart, muundo wa moyo wako ama nia yako. Tunajua technology haiko neutral. Kila mfumo wake imekuwa ili ishape ama ishape habits. The more unakuwa addicted kwa mtandao, the more ina shape your habit. Connection. Mtapendana kama there's no connection, there's no relationship. So Mungu katika mpango wake, ukiangalia kitabu cha Deuteronomy, tuliangalia sana katika wiki nzima, Kumbukumbu la Torati 6:6-7. Kumbukumbu la Torati 6:6-7, tusome.
Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
Na imeanza kuwa maneno haya ya kuagizayo leo ikae ndani ya nani? Inaanza na wewe. So this word about technology ambayo tunazungumzia leo, kwanza ianguke ndani ya moyo wako. Ukishakaa nayo ndani ya moyo wako, ninakwambia sasa ufundishe. Na unajua habit ukishazoea, wanasema it only takes 7 days mtu kudevelop a habit, na ndiye anakuwa addicted kwa hii. Ukisha develop habit ya kuwa wewe na mtandao, basi utapata mtu ako ndani ya nyumba na watoto wake, kila mtu ameweka madude kwa masikio, mama ako jikoni, Winnie, Winnie watoto siku hizi hawasikii. Ukienda mtu aliweka madude kwa masikio ako nchi yake, mama afagie, apike, mama anafika jioni amechoka na ako na watoto wakubwa ndani ya nyumba, lakini watoto wamepata marafiki inaitwa simu, na imekuwa ni habit. Hii simu inatembelewa nayo mpaka chooni, watu waeke chini, itaisha moto tu ama uisikie ime overheat, utaiweka tena chini ya pillow kwa bedroom yako, mtu asiipate, itulie kidogo. Na ikitulia uko kwa TV, alafu unasema siku hizi Kenya hakuna kazi. Sasa utapata kazi kama unazunguka tu na devices hapo hapo tu hapo tu. Ati siku hizi kazi tunaweza pata online jobs. Online jobs. Juzi nilikuwa naongea mfano mwingine, a real thing kule Mwatate. Mwanafunzi amemaliza form 4 last year, akapata notification ama sijui ni memes ama sijui ni nini, sijui zinaitwa vitu gani. Ati you want a job, ukiwa jobless utasemaje? Yes. Akaambia hii kazi ni rahisi. Hii kazi tunakupatia ni wewe, after 1 hour uko na tenga yako, tenga yako. Sasa ina depend utaicheza for how long. Tenga zako zikae mfuko. Akamuuliza ni kazi ya namna gani? Akasema ni kazi ya kukaa na mabazu fulani. Unajua mabazu? Au mabazenga ambao wanaendeshaga matrela wale. Unampatia tu kufurahisha, unafurahisha tu 1 hour, pesa umepata. Unafurahisha mzee, anakaa anafanana babu yako kwa sababu ya 1000. Because hauna pesa ya kununua bundles. Kijana mzuri anaenda kutafuta nyanya ndiye amfurahishe because of 1000. Mtoto mdogo, vitoto vidogo vinachukuliwa. Unaweza kufanya ujinga kama huu. Shida ni nini? Anataka pesa. Ameshindwa kumpa mamake pesa, ameshindwa kumpa babake pesa, maana ataulizwa unataka kufanyia nini? Maana nyumbani nakula 3 meals a day. Kama ni kuvalishwa unavalishwa vizuri. So akasema mimi hiyo kazi sitaki. Uzuri aliongea na auntie yake akamcancel. Mwingine juzi, Mama Ngina Gaba, kuna mwalimu amekuja kuona mtoto wake. Kuna mwanafunzi ameenda shuleni na flash disk ya pornography. So ako na group yake ametengeneza lesbians wengi tu. So wanajificha mahali. Wakati wa sabato wameenda kwa ibada, wao wako na entertainment. Curtains zinashukishwa za hall, alafu movie inawekwa. Movie ikiendelea kwa screen na movie pia inaenda kwa literally inaendelea. Au watoto wetu wako high school, hatujui wanafanya nini huko. Ameanzia wapi? Because nobody is born again, nobody Ni spirit inaingia na inaingia kwa sababu ya mwingine. Mtoto akaambia walimu, "I'm doing this because even my mama at home huwa anafanya." So yeye alinifundisha, hata ameninunulia hizi gadgets because the mother is a single lady. Na kwa sababu hataki kutafuta magonjwa huko, amesema mimi nitajitosha. Na Warumi nasema Mungu alisema aliwaacha kwa sababu ya tamaa zao, waakiane wao wenyewe kwa wenyewe. It is high time, yaani dunia imefika, Mungu inafika mahali anasema wacha wafanyaji wamejisikia. Maana tutakapokuwa tunaanza somo tutaangalia what did Joshua say and what is your take and my take. So we must be very careful. Hizi screens ambazo tunaona kama tumeomoka, ni vizuri ninunulie mtoto wangu simu ndio inaonyesha umekuwa tajiri. Unakuwa tajiri maskini pasipo kuelewa. Because umeunda mtoto ambao unapeleka jehanamu wewe mwenyewe. Haimaanishi kunyima mtoto simu ni dhambi, lakini je, unafuatilia? So mpango wa Mungu ni mimi na wewe tuwe na hili neno ndani ya maisha yetu na tuyafundishe kwa vizazi mpaka vizazi. Ndio tunaambiwa gentle manners, cheerful conversations and loving acts will build the hearts of children to their parents. Watoto wetu tukae nao chini, tuzungumze nao, ni shida gani wanapitia wakirudi kutoka shuleni, ni mambo yapi wanapitia kule, ni magumu gani wanayoona kwa dunia hii. Akiwa anahitaji, hebu msaidie. Kuna wazazi ambao tunanyima watoto wetu mpaka personal effects. That's why wanaenda kuzitafuta kwa watu wengine. Be free with your child, speak to your child, muulize, mkuwe na heart to heart conversation. Biblia imesema tukomboe muda, we should redeem time. Eh? Kwa nini? Many are eagerly engaged in the pursuit of pleasure. Vijana siku hizi wanataka kuwa na raha. Mtu anasema vunja mifupa kama bado meno iko, si ndio? Na ujue iko siku hiyo mfupa itavunja meno yako. Maana utauma ile mfupa ambayo iko ngumu, ukidhani una crush mfupa is your teeth crush. Na hapo utaanza kutafuta dentist. Unatafuta dentist kwa sababu jino linauma. Wewe endelea kuvunja mifupa. Their principles, ama their principal study is how secure and the gratification of self, how to obtain maximum of pleasure and enjoyment. Hata siku hizi watu hawadate. Siku hizi watu wanaoa kabla waoe. Anasema huyu demu yangu na alishakagua mradi kitambo, hata akikuja kulipa mahali anajua kukoje huko nchi nyingine. Alafu anasema I'm not married. You're not married and you are married. Mimi wanaambia vijana hivi, the word sex is sacred exercise. Sacred what? Sasa kama ni kijana wewe unacheza ligi A, sema ligi A. Kama ni kijana sema mimi nacheza ligi A. Ligi A ni abstain. You do what? Eka apparatus kwa store mpaka siku ile utakuwa umepata shamba lako na umeilipia title deed. Ndio utoe majembe yako kwa store. So you abstain, abstain until you get married. Iwe ni chungu, iwe ni tamu, nishakwambia. And sisi ambao tuko ndani ya ndoa tunacheza ligi B. Ligi nini? Be faithful. Ile ingine sisemi, hiyo ina wenyewe. A na B. Watoto wetu tusipochunga, they are indulging in these things and we under our roots. Hii mambo ya kusema si mmekuja hata enda kwa auntie so and so. Huko auntie so and so umepeleka mtoto wako wa kike ni mo kule auntie so and so ako na mababy boys. Alafu you're very comfortable, umebaki unasema anaye I can have time with my partner. You are having time with your partner and somebody else is having time with your child. Biblia inasema tuwalee watoto kwa njia inayowafaa. Utalea watoto kwa jirani au unalea watoto ndani ya nyumba yako? Yaani umeshindwa sana watoto mpaka unasema endeni kwa auntie. Auntie amewatamani sana. Wewe mbona utamani watoto wa auntie? Mbona wewe wasije kwako sasa? Uwalee hapo, weke discipline hapo. Mtoto akirudi after one month unashangaa huyu ni mtoto alienda ama ni nani? Amekuja akiwa na spirit nyingine. Very rude. Ukimwongelesha na kuangalia mama, sasa unasema hizo ni gani mama? Umeanza gani? Ah mama, na mbona auntie alikuwa anatuachia time ya kufanya ABC, anakuona you are now an enemy. Because what you instill in her is very, lakini anakuwa instilled the other side. So mimi na wewe kama mzazi to take our ownership, our leadership and authority ya kufanya kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana bila sisi kufanya hilo, Mitandao itafanya. So tunaambiwa the youth of our day are ignorant of certain devices. Very ignorant. Parents should therefore be awake in the perilous time, working with perseverance and industry to shut out this fast approach of the foe. Yaani vijana wamekuwa watu ambao hawajali. Hii ni mbinu ya shetani. Hawajali. Mtoto anaweza shindwa kukula the whole day ni kijana, lakini ameshinda kwa simu. Kile anachofanya pale hakuna. Either anapiga football, aangalie Messi amefanya nini, ama amemess huko nje, ama Arsenal iko wapi? Yaani yeye na game game na yeye. Na ukiita hapa, youth come for a song, hana hata wimbo mmoja. Wimbo ambao anajua tu ile ya nyamaza. Hata Kristo neema hata anajua line 1 stanza 1. Inaishia hapo. Lakini muulize chochote inaendelea ligi, unafikiria hii ni mchezaji wa mmoja wa watu. And it's just a fact. And that's how Christians are. Most of us are fans of Jesus instead of being people who are playing with Jesus in this ground. So are you a fan in this Christian life, or are you a participator or a spectator too? So vijana wetu tuwasaidie sana. Maana they should instruct their children as parents when sitting, vile tumeambiwa na Deuteronomy. Na tutatanguliza prioritize this by putting our presence first. Tuwe watu ambao we are there for our youth. Unajua inafika mahali mzazi anainua mkono anasema mimi mtoto amenishinda, nimeiachia dunia. Na ukiachia dunia, dunia sitafanyia kazi. Si dunia atafanyia mtoto wako kazi ambayo umeinua mkono. Hata ushuke kwa magoti uombee mtoto, uombe Mungu, jamani, ulinipa na umesema utaniulizia yuko wapi? Ndiyo maamuzi anayo, lakini wewe kama mzazi usichoke vile Mungu na wewe hachoki na wewe. Mungu angekuwa anachoka na sisi, wengine wetu tulikuwa tushatolewa kwa register ya Mungu kitambo. Because kila siku tunaanguka, lakini hatubaki pale. Tunaanguka tukiinuka, kama vile Mithali anatuambia mwenye haki anaanguka mara ngapi? Saba. Lakini habaki pale, anaanguka akiinuka na kwenda. Anaanguka kuinuka na kwenda. So it's high time we make that decision. Tusiachilie watoto wetu sema, ah, mimi nishasomesha, atajiamulia mwenyewe. Atajiamulia mwenyewe. Kesho anakuja nyumbani anakuambia, mama, nataka kukupiga intro. Lugha ya vijana ni ngumu. Nataka kufanyia introduction, ameangukia. Alafu anakuletea mwanaume mwenzake. Sasa huyu ndio wangu. What will you do? Watu wataanza kukemea shetani ambaye hakuna, si ndio? Unajua kule Taita hata mtu akijiteguka tu hivi kidogo, ai shetani ndiye anatukuzwa kila wakati. Shetani, shetani. Mpaka wewe unauza shetani unamtaka hata mahali hayuko. Because shetani hayuko kila mahali kama Mungu. So unakuja msichana, anakuja msichana wako, mama, leo nimepata mtu na kuletea, alafu analeta msichana mwenzake. Na sasa huyu ndio boyfriend wangu. Unashikwa na hata tatu, alafu unafanya ibada ya mazishi kwa sababu umeletewa kitu ambayo you never expected. Sababu ni nini? Hatukuwahi monitor huyu mtoto since amekuwa kwa nchi yake, because we've been absent. We are chasing money. Tunatafuta pesa kwa sababu ya watoto wetu, si ndio? Iko siku hii pesa itakuuliza imekufaidi nini, wako wapi? So ili kusaidia watu, we must be present in their lives. Tuwe pale. We talk to them. Si wanarudi hapa, wao wadogo wako nyumbani. Ni lini umekaa chini na watoto wako ukauliza, sasa hii tabu imekufundisha nini? Maana huko shuleni pia kuna walimu ambao hawajaokoka. Kule shuleni kuna walimu ambao they are lesbian, they are gay. Kama kuna shule fulani kule Taita ni mwalimu ambaye anafundisha biology, ameinitiate wasichana wengi sana. So wakifunga kuna mahali huwa wanaenda Nairobi, I think kuna chama yao head office Nairobi. Kule wanaenda kupangana, leo utaenda kwa mtu fulani, utaenda kwa mtu fulani. Watu ni wengi na wanapatana kwa mtandao. So unashangaa tu mtoto amesema tunaenda trip, teacher wa bio amesema tunaenda trip, kumbe anaongea trip kweli. Akimaliza university anakurudia na mwanamke mwenzake anakwambia huyu ndio wangu. Utarudi. Na you are not there since alikuwa na grow. Hawa watoto wana grow in different stages. It is good to talk to your child. Asiambiwe tu shuleni, I am Brian, I am a boy. Imeishia hapa. Wewe nyumbani unamwambia mvulana nitakana akae vipi? Ama kazi yako mtoto akilia mvulana, wacha kulialia kama msichana, nyamaza. Wavulana waliangi, nani alisema wavulana walii? Ndio maana wanakufa haraka, wanakuacha wanawake peke yetu hapa. Sababu anafinyilia machozi. When you feel like crying, cry it out. Utapona. Atuachane sabuni, si hata sabuni hiyo inaisha. Sabuni umeng'ang'ana nayo uchumi ya kusukuma kamebaki kakipande, lakini kanaenda tu, kanaisha tu, na umeng'ang'ana kwambia mtu jikaze kisabuni. Anang'ang'ana mpaka hata wafanyikazi ndani ya nyumba ama wale wanatusaidia kazi, ndio wanajua watoto wetu kutuliko sisi. Na tunaona mengi ambao wafanyikazi nao wamefanyia watoto wetu. Kuna mwingine pia alishikwa anachukua kavulana kadogo hivi, anaenda anahakikisha God help us. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie. Let us be present for our children. Na tunaangalia mfano wa Yesu, alikuwa present for his disciples. Kila wakati Yesu alipojitenga kutafuta muda na Mungu, alijitenga na wanafunzi wake. Kila mahali alikuwa anahakikisha baada ya kuhudumia umati, anavuta wanafunzi wake faragha. Anaanza kuambia mambo ambayo hajaambia umati. Anasema kwa hawa nitanena kwa mafumbo, lakini kwa nyinyi anawapatia first priority. Let us give our family first priority. Huduma zingine zitakuja baadaye. After God, put your children and your wife second. Because when you are at old age, ukisha retire kama unafanya kazi, hata kama ulikuwa na mke na ulikuwa na watoto, hapo ndio kitakuumania. Kuna wanaume wana retire wanashangaa wanabaki peke yao. Sio kuna watu ambao wanaume wamebaki peke yao, wanawake na watoto wote wako Minnesota, America. Hiyo jina Minnesota kama jina la Kikisii, si ndio? Na Mississippi kule, hiyo jina lazima itoka Kisiland. Baba amebaki bachelor at the age of 70. Kwa nini? Ulineglect your family, unakimbizana na pesa. Sasa imefika retirement age, watoto waliona vile unavurugana na mama yao, watoto waliona vile unawabeba, wakasema siku ile tutaongoka, tutahakikisha hii shida tumeacha. Na wanaacha hiyo shida hapo, wanaenda wanaselelea na maisha kule mbele. Unabaki, oh, bibi aliniacha na watoto wangu pia waliniacha, sasa mimi nimebaki tu peke yangu hapa. Unajililia mwenyewe. Your presence was never felt. Umekuja nyumbani baada ya siku nyingi ama wiki nzima, instead of familiarizing with your fellow children ama with your family, wewe kitu cha kwanza nini umeekelea kwa mguu? Mguu umeekelea juu ya meza. Baada ya pale remote. Remote ikikusinya simu. Sasa umeoa vitu ngapi? Mbili. Umeoa TV na umeoa simu. Mke wako anapita pale anajipitisha pitisha, at least umuone tu. Hauna hata attention na yeye. Hata ni lini by the way ulimwangalia mpaka ukatoa kitu hapa, afeel tu mkono wako. Hakumbuki. Hii mkono yako iko so soft on your screen, ndio unaipapasa papasa kila wakati. Hiyo simu hiyo ndio utaiuliza sasa. Jioni ukishashika njaa, utaambia simu ayaniletee chakula. Utauliza AI, kile itakupatia menu nzuri, labda atakupikia. Huyu huyu mwenye umeassume the whole day. Amejipamba the whole day akikusubiri. Hata kama ni marashi akatafuta ile ya Kisomali akajipuliza kidogo, at least I attract attention. Attention iko TikTok. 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 Akiangalia saa 6 usiku, mke alilala kitambo, ajue hata bibi yake analala saa ngapi. Watoto walilala kitambo, kesho ni Monday. Wewe unaenda asubuhi kazini, watoto wanarauka shuleni. Another week you are out with your workmates. Ukirudi weekend, TikTok. Uko na marriage? You have a marriage. Hakuna marriage hapo. Umeoa simu na hiyo simu tutaiuliza chakula sijui. Sasa kama wazazi lazima tulinde hii huduma. Teknolojia imetunyang'anya uwepo wetu, imetoa presence yetu kabisa. Tuko pamoja in a group but way apart. Miili ndio iko pale. Ni kama watu wengine sabato wanakuja kanisani, ile waliulize where were you last Sabbath? They just come to make technical appearance. Akae ajue tu fulani huwa kama fulani nilimuona, fulani anakaa mahali. Unajua kuna watu kuna strategic places ya kuketi. Ukikosa mahali kwanza juu jamaa akuja church. Kuna watu washazoea mahali fulani, hata mtu akikuja akiketi anakumbuka kuna fulani wanaketi hapa, anatoka pole pole, maana that's that place. So watu wanaogopa maswali, wanakuja tu. So mko pale physically, ndio unaona mtu anasema chorus anang'ang'ana hapa, tufungue song namba 10, watu wamesimama. Kristo, jamaa amesimama tena amekodoa macho hivi, mdomo hafungui, hafanyi chochote. Alafu hao watoto nao ni wa ajabu, wanaangalia, si ni mwanaume kwanza ni dalili, wanaangalia. Kumbe wanaume huwa hivi kanisani. Mtoto anasimama pia, watoto tusimame tuimbe, wanashangaa huyu anatuambia tusimame tuimbe nini na wanaume wote hawaimbangi. Mnaanza kung'ang'ana, watoto wako na tabia mpaka wamejifunza kwako. They are seeing, they are watching.
Amenisalimia hapa asubuhi, hata sikuwa namjua by the way. Akajiintroduce kwangu, akaniambia mimi I'm calling Pastor Elijah Mwamzuka. Nikamwambia thank you, nimepata husband mwingine. I didn't know it's your son. Words are powerful. Ameanza kujiprofesa. Saa hizi uliza watu wadogo irika wanataka kukua nini? Mandorolo surgeons, sijui majina makubwa makubwa, lakini yeye ameamua anataka kuwa nani? Mchungaji. Lazima kuna kitu huyu aliona kwa mchungaji fulani ikampatia motisha ya kukubali kuwa mimi kuanzia leo I'm calling myself a pastor. Si rahisi kwa hii age. I think ni teenager saa hii. Si rahisi. Saa hizi mateenager wengi wanakwambia mimi nataka kukua IT. Nataka kufanya robotics. Eh? Watu wanataka kufanya vitu za kucheza na mitambo tu. Wanadamu wamechoshana. Sasa ni mimi na mashine. Ndio maana AI imegunduliwa na watatengenezwa wengi wa kike na wa kiume na wataoa na kuoana. Years to come. Hivi 2030 tunaikimbilia. Tusipokuwa makini, we are losing this generation. Tusipokuwa makini. So lazima our presence iwe pale. Wazazi lazima tulinde watoto wetu kutokana na hila na hizi influences zote ambazo zinatoka katika zinawatoa katika njia ya Mungu. Na ni wajibu wetu kutafakaria mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Na teknolojia ina hatari kubwa. Hatari ya kwanza ambayo inaletwa na teknoloji ni addiction and idolatry. Hebu tusome Exodus chapter 20 verse 3. Inaleta uraibu na uabudu sanamu. Kutoka 20 mstari wa 3.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Msiwe na miungu mingine. Hata Mungu anataka awe bwana yako peke yake. Lakini kuna miungu ambayo tushaleta hapa katikati. Miungu inaitwa devices, digital devices. Ndio maana siku hizi brother, hii simu yako ikitaka kuanguka, what do you do? Simu kwanza ikianguka, ni nini wewe unashout? Is that phone your God? Yaani your God is falling. And the first thing, oh my God, umeangalia screen tayari, umeipanguza panguza, umeiweka on, ujaribu mouthpiece. Yaani unaona mahali tumeweka Mungu wetu. But when you are falling as a Christian, do you call Jesus for help? Yesu tulimwacha huko, hata tulimdelete ama tulimblock. Si kuna kuwa na deleting, blocking na nini nyingine? Hizo zote tunaweka kwa recycle bin. Siku ile tumegonga ukuta, maisha imegonga ukuta, ndio tunaanza kutafuta Yesu. Na Yesu alitutafuta kitambo akikuuliza, uko wapi dada, uko wapi? Anakuita, lakini ukampuuzilia mbali kwa sababu ulikuwa na Mungu mwingine. Alafu kitu inakuja inafanyika, simu inaanguka, inavunjika screen, alafu inaenda black. Unakimbia kutafuta nini? Fundi atengeneze nini? Kwa sababu you can't survive with this. Alafu elder amesimama hapa anasema next sabbath tuko na induction, we need food. Nani atatupatia uto lita moja? Unapiga hesabu, nini nitengeneze screen ama nijue mambo ya uto kwanza. Hata mtoto wangu hayuko kwa hiyo group, hata mimi mwenyewe sina mtoto, hata hizo hii ni ya fundi. Spirit ngapi zinapigana? Shetani anavuta kwake, Mungu anajaribu, lakini unakataa kusikia sauti ya Mungu. Tumeambiwa tusiwe na miungu mingine isipokuwa nani? Mungu anaona wivu wakati unachukua 3 hours on your screen, alafu tunapoambiwa tufanye Bible study. Bible study, tuombe tulale. Kausingizi kanatokeanga mahali, sijui kausingizi kanakaa kwa kona gani. Akiona tu umeshika Biblia kanakuja vizuri, anakupepea uso, unaanza tu kuenda. Tuombeni haraka haraka twende tulale. Biblia imewekwa kando. Alafu before uende ulale unakumbuka kuna mtu alikuwa amenitumia message sija reply. Unachukua dude lako, unaanza kureply. Ka notification inasema a new reel has come. Unarudi pale. Another 1 hour. Na umeshindwa kupatia Mungu only 10 minutes. So if God is here today and the phone is here today, alafu hiyo amri isimamishwe, wengi tutaanguka wapi? Wengi tutaanguka na amri gani? Tutaanguka nayo baba, tutaanguka na simu. Simu lazima. Afadhali mtu asahau Biblia kwa nyumba Lakini akisahau simu, hata kama alikuwa amepiga Likoni Ferry, I will go back for my phone. Kwa sababu kwanza I'm very insecure. Wife akishika hiyo simu mimi kwisha. Unajua kwa nini unasema wewe kwisha? Wanawake unajua tuko na hekima, maana tunapoanza kupaka tunaangalia simu kitu cha kwanza kwa kibeti, shua wewe umezoea kuiweka hapa, si ndio? Bahati mbaya umesahau na umetoka, si utarudi. Lakini umekuja kanisani ukasahau Biblia, will you go back? Tena hata una unasema hata afadhali sitasumbuka kufungua chapters. Simu muhimu, lakini Biblia si muhimu. So let us not have another god. Uraibu imekuwa ni kama Mungu katika maisha yetu. Tumekuwa tuna worship those things. Tunaambiwa hivi, kutokuwa na mawasiliano ama breakdown ya communication inaleta disconnect na Mungu. Na ndio maana tunaambiwa tuwe watu ambao tunasikiza neno la Mungu sana na tuwe watendaji wa hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome James chapter 1 verse 19, Yakobo 1:19. Nimesema sermon ya leo ni ndefu tena sana, so jiandae kuketi. Kama una haraka ulikuwa hujajipanga kuja church, the doors are very wide open. You can just go back home. Lakini kama ulikuja na church, leo tuko kanisani, tutakula ile chakula ambayo tulisema we fast for 6 days and eat on the Sabbath. Maana unajua wengi wetu tulifast hizi siku 6. Leo tunataka tushindilie hii chakula kabisa. Yakobo 1:19 inasemaje?
Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Ndugu zangu wapenzi, kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii mwepesi wa kusikia itawezekana tu ikiwa kuna connection between mimi na wewe, ikiwa kuna conversation between mimi na wewe. Lakini era ya siku hizi, hata ukiingia kwa gari, nini kwa masikio? Kwanza kuna hivi tunaitwa wireless, si ndio? Mtu anaingiza kwa sikio, anaingia mtandaoni. Hata umguse mwambie conductor anakuita, hasikii. So kama kwa nyumba tunafanyika hivyo, when will we have one to one communication? Tumeambiwa tuwe wepesi wa kusikia. Tutasikia vipi na tuko na earphones kwa masikio? Tutasikia vipi? Tuwe wepesi wa kusikia na si wepesi wa kuzungumza wala kukasirika. Haya yatafanyika vipi ikiwa hatuwezi solve maneno yetu? Hatusikilizani, hakuna communication, hasa kwa wale ambao wanaishi mbalimbali. Unapoambiwa habari ya asubuhi, unangoja good night jioni. Unapewa communication kama pills za malaria 1 times 3 ama ni 4 times 3. Unapimiwa communication. Na wakati ambapo mlikuwa mna date, unadanganya mwenzako vile huwezi kula pasipo kusikia sauti yake, na hapo kando yako kuna sima na mchunga, unaikanga vizuri, unadanganya mwenzako, I cannot eat before hearing from you, na unasambaratisha sima pale. Simu zimetufanya tumekuwa waongo, tunaingia kwa dhambi daily. Unapigiwa simu, uko wapi? Niko tu hapa, na bado hujatoka kwa nyumba. Sasa hiyo kiongozi wa Dorcas amesimama anangojea watu waende Ukunda Central, si ndio? Mami fulani uko, niko tu hapa, hajavaa, ako ndani ya nyumba, simu. Alafu anasema it was just a white lie. Mbele za Mungu dhambi ni dhambi. Hakuna dhambi ndogo wala dhambi kubwa. Ndio tunaambiwa kwa Biblia, kama kitu ni kweli, sema ni kweli. Kama ni mbaya, unasema. Unakuwa mwepesi wa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. So tumeambiwa challenge number 1 ambayo inaletwa na mtandao na hizi devices ni addiction na nini na idolatry. Number 2, exposure to corruption. Exposure to corruption. Corruption. Ama tunajiweka katika hali ya nini? Ya ufisadi. Na hata kama si ufisadi, ni ile ya kuoshwa akili zetu. Kuna watu ambao katika mitandao huwa wanapata information. If you want to know this is a good lady, follow these steps. If you want a baby boy, you can do these steps. Nani wanapeana mtoto by the way? Ni nani? Na Mungu anaweza kukuamua, anakupatia watoto wa kiume wote, asikupatie wa kike. Ana sababu. Ama amue atakuchezesha na watoto wa kike wote. Sasa number 1 msichana, number 2 msichana, number 3, alafu naambia mtoto jaribu tena. Unajaribu mpaka number 10. Wote wanatoka nani? Alafu unaanza kulaumu mke wako. Wewe huwezi nipatia mtoto wa kiume. Nani anapenda mtoto? Si Mungu amesema watoto ni zawadi. Na hata tuko hapa Wakristo tumeketi hapa tunakodoleana macho, tunanyoshea wake zetu vidole. Wewe huwezi nipea mtoto, wewe sijui uko vipi? Ni nani anapenda mtoto? Tunajua vizuri kabisa mtoto anatoka mbinguni. Na usomi Disconnection tuko nayo between us and God, ndio tunaanza kulaumu wenzetu. So inaleta corruption. Teknolojia kweli inaweza kuinua Yesu na kuconnect wengine kwake kwa kuhubiri Injili, lakini pia watoto wetu na vijana wetu wanakuwa infiltrated ama wanakuwa filtrated, wanapewa mambo katika akili zao na mitandao hii inawafundisha jinsi ya kubully wenzao, inawafundisha jinsi ya kukua tough. Wanasema if you want to be a man, you must be tough. Wanaangalia violence ndani ya simu, wanaangalia pornography ndani ya simu, wanaangalia jinsi ya kubully wenzako, wanaangalia false ideologies. Hata wengine sasa hivi imefika mahali wanasema there's nothing like heaven, there's nothing like hell. Mama tukishakufa imeisha. Hizi ideologies wamezitoa wapi? Kuna maatheist wengi kwa simu, kwa mitandao kuna maatheist wengi. Wengine walikuwa Wakristo wakaacha. Hata ndani ya mitandao tunakutana na wachungaji ambao wanasema ndoto yako, nyota yako zimechukuliwa, sio? Na anaweza chukua nyota yako akaificha nani? Who is your destiny giver? Nani anapeana destiny yako? Mungu alipokuumba alijua mwanzo wako hata kabla ya mwisho wako. God knows you better than anybody. Lakini utakutana na watu wanakwambia, si umesoma mpaka university, umesoma na upati kazi, nyota yako imechukuliwa. Sasa wewe uanze kutafuta nyota. Ukate tikiti kutoka hapa, unaenda kutafuta nyota wapi? Mshafika Mavueni. Si watu wanaenda kutafuta nyota Mavueni. Watu wanatoka hata wa SDA wanakataa kutafuta nyota mbele za Mwenyezi Mungu, kuuliza Mungu ni wapi nilighafilika, Mungu nionyeshe njia. Wanaacha ibada yao siku ya Sabato, wanaenda kukesha Mavueni kutafuta nyota. Wameuza mpaka shamba, wameshindwa kutoa zaka na sadaka kamili katika ghala ya Bwana, lakini they are ready to pay sacrifice kwa madhabahu. Na pale kwa madhabahu huachani kitu kidogo. Baraka zako zinakuja kulingana na bahasha ambayo umeweka madhabahuni. So kuna baraka ya 5K, kuna baraka ya 10K. Sijaona mahali popote kwa Biblia Mungu anasema atakubariki kulingana na vile umetoa. Kuna aya yote? What does the Bible say? You give kulingana na vile umebarikiwa. Ushabarikiwa tayari, ndio unatoa kuonyesha uaminifu wako kwa nani? Kwa Mungu. Na anasema ukiwa mwaminifu, ukishika na kutii sheria yangu, baraka hizi zitakufuata. Si ati wewe utoke wewe utafute baraka, ni wewe baraka zitakufuata. Ni uponyaji unataka tena, anasema nitakubariki mashambani na mjini, ashakubariki. So hii ideology ya kuwa nyota yako imewekwa mahali imetokea wapi? Wengine wanakuambia oh, pengine kuna spirit ya kukataliwa, ndio maana hauolewi, ndio maana hauowi. Alikwambia usipooa na kuolewa utaenda jehanamu ni nani? Is there a verse in the Bible ambayo inasema lazima uoe? Paulo kwanza alikuwa anasema ingekuwa ni bora mwanaume usimguse mwanamke. Anasema ni bora. Lakini akasema kwa sababu ya zinaa kila mtu awe na mke wake mwenyewe. Wewe hii hakukuwa na mpango wa kando, ulitoa wapi ya ideology? Kama hukuona kwa mtandao, na kwa mtandao watu wanasemaje? If you are rich you can't have one woman. So unafuata hiyo ideology. Ukipandishwa cheo unapanda na mwingine, ukipandishwa cheo unaenda na mwingine. Yule ambaye amekuwa aking'ang'ana na wewe ukiwa umesota analia machozi, unadhani utabarikiwa? Hakuna baraka. So we get some ideologies from the internet ambayo haimtukuzi Mungu kabisa. Na ndio maana leo nimekuja kukwambia, ukimtumainia Mungu na ukiweka Mungu kwanza katika maisha yako, hizi ideologies hazitakuwa pale kabisa, hazitakuwa. Seductive spiritual deceptions. Kuna spirit ambazo tunazipata pale za kufanya nini? Za kuseduce. Unaona msichana mrembo amevaa uchi, ndio na like. Ukirudi nyumbani unaangalia mke wako kama gunia. Unamwangalia kutoka juu mpaka chini, unasema, nilikuwa wapi nikioa huyu mtu? Na ulipomuoa alikuwa very beautiful. Kifua kimesimama vizuri, mwili umejipanga vizuri, umemzalisha ndume za kufuatana, amechapa. Alafu sasa hivi unaanza kujiuliza swali, ati nilikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Wakati macho yako ilikuwa inamuona, ulikuwa wapi? Umemchachawiza, umemchararisha, umemfanya amechapa. Maana wewe umefanya akachapa, si ndio? Badala umnawirishe tena basi arudi katika status ambayo unataka, wewe unaanza kuangalia vitu vingine kwa simu. Alafu the spirit ikakuja. So when you Fulani kanaruka, sio rushie mistari. Alafu mzee wa mtu ametoka kazini, alikuwa amebeba nyama anapeleka nyumbani, anasahau ako na sapa anapeleka nyumbani, anaanza kupata mtu. Madam, sijui nimekuona wapi? Ujue tuanzie, maana maneno yamepotea, maana ni damu imeanza kuingia ndani. A leads to B, B leads to Z. Una exchange phone numbers. So ukiwa kwa nyumba, mke wako anang'ang'ana kupika, asubuhi anakuletea breakfast akiimba, asubuhi njema, asubuhi ya furaha. Wewe uko huko bedroom, watu umesahau utakana uende kazini, bado unatafuta yule mwenye mlikuwa naye, anambia, ulilalaje? Ukaamkaje? Unadu nini? Shetani ashaingia. Naanza kuleta disconnection katika hii ndoa. Unashangaa mtu ambaye alikuwa anakuja jioni by 6 ameanza kuingia 8. 8 inaingia 9. 9 imekuwa 12. 12 imekuwa ni asubuhi. Asubuhi wiki nzima. Ninapoongea sasa kuna mwanamke alikuwa ananiuliza juzi, bana, nifanyeje? Mume wangu siku hizi anamaliza mwezi mzima haji. Na akikuja amekuja amelewa na alikuwa hakunywi pombe. Hivi rent nimepewa notice, I'm supposed to evacuate this house. Nitafanyaje? Wewe utashauri nini mke wako? Nyumba inaenda kufungiwa, mtu haji, mtoto wa grade 3 ako kwa nyumba, fee imeshindikana, halipiwi fee, na mwanamke ni wa housewife. Sasa ukitaka kumwambia omba tu, kesho ukiomba vumilia tu. Wanaume wanakuanga hivyo. Unajua hivyo tunasema ati wanaume wanakuanga hivyo. Hivyo ndio wanaume wanakuwa. Mwanaume ambaye anajua Mungu si anajua majukumu yake. Si mwanaume ameambiwa hiyo kichwa. Na leo tulikuwa tunazungumza kuhusu firstborn and the head. If you are the head of that family, you know your responsibility. Utaambiaje mwanamke vumilia kwa mtu ambaye ako absent, mtu ambaye hajukumiki? Alafu anakaa pale analala njaa, anafukuzwa kwa nyumba na watoto wadogo. Ako na 3 months old child na mtoto wa grade 3. Mpaka huyu wa grade 3 aliuliza babake, "Daddy, mbona siku hizi hukujangi nyumbani?" So si hiyo ni ndoa ya kwambia mwanamke endelea, tulia. Mungu alisema kilichounganishwa kisitenganishwe. Hiyo ndoa iko kweli? Si ilitenganishwa kitambo. Na ni nini ilifanya? Tamaa ya macho. Macho tukabadilishana simu, tukashinda we are communicating to each other. Na hatuwezi communicate na wapenzi wetu at that stage. Lazima tuangalie. Kwa sababu gani? Shetani kama simba anazunguka huku na kule atafute mtu wa kumuua. Sasa ni strategies gani tutaweka? Number 1, establish Christ-centered boundaries. Hakikisha familia yako mnaweka madhabahu ya kumtukuza Mungu, ya kumtukuza Kristo. Hiyo utasoma katika kitabu cha Joshua 24 verse 15. Utasoma nyumbani. Number 2, model healthy habits. Kama vile tunataka watoto wetu wawe waishi kimtandao, na sisi wazazi pia tuangalie habits zetu kwa mtandao. Nilikuwa naongea juzi kuhusu my son, sasa hivi ako. Kuna wakati nimekuja nyumbani, niko kwa simu, babake naye anang'ang'ana kuandika jumbe za kutuma kwa makanisa. Mtoto akaniuliza with a open eye, "Mama, wewe uko kwa simu, daddy ako kwa simu, na sisi?" Hiyo kitu ilinistrike mpaka wa leo. Nikiwa na watoto wangu simu uko huko, niwasikize. Wakishalala ndio nitaangalia simu inasema nini. Hiyo kitu iliniuma sana. Nikasema mtoto huyu ndio ameona nini? Ni nini anaona? Kumaanisha ningemwe assume angejifunza hivyo akasema, oh, kumbe watu wakiwa watu wazima kila mtu ana concentrate na maisha yake. So if I want my kids, if I want our youth wapate kuwa na tabia nzuri katika hali ya mitandao, habit yangu na yako pia lazima ichange. Tukiwa kanisani, let us concentrate what has brought us in church. Tukiwa kanisani, it is good, eka simu yako Sabbath mode. Unajua Sabbath mode? Izime ama iweke airplane mode. Kama unataka kutumia Biblia kwa hiyo simu yako na kitabu cha nyimbo, hakikisha hiyo kitu peke yake. Lakini siku hizi hiyo inasikia huku na ishaenda. Maana utasema si ashasema amemaliza ataenda. Sasa nitaenda, lakini mwisho wa kwisha utakuwa na maswali ya kujibu. That point nimepeana, utasoma 1 Corinthians chapter 11 verse 1. Reclaim and practice Sabbath rest, nimesema. Teach discernment. Tufundishe watoto wetu kupambanua. Ni ipi nzuri kuangalia kwa mtandao na ni ipi ya kuachilia. Ni movie gani ya kuangalia kwa mtandao? Ni movie gani haistahili kuangalia? Hauwezi kuwa ni kijana mdogo na unaangalia movie ya mapenzi. Ni hisia zipi unaziinua katika mwili wako? Ndio maana kuna wakati nilikuwa nauliza vijana, mmekuwa session maybe ni youth week of prayer, alafu mnatembeleana nyumba kwa nyumba, so mkagawana, Ukajipata wewe una mtu wa kwenda naye, umeenda kwa nyumba ya kijana fulani, unaenda kumtembelea muombe. Ukiingia kwa mlango, nyimbo zinazoimba ni hizi: Lonely, I am so lonely, I have nobody to call my own. Alafu spirit inapanda. Oh, no. Sasa nini nakuita? Nini nakuita? Nini nakuita? Alafu dhambi ikifanyika, si mazingira ilikuwa sawa ya dhambi, si ndio? Lakini umeingia kwa nyumba ya kijana, kaza mwendo tutafika makao ya wateule. Hapo kuna dhambi itafanyika. Kijana unaambiwa kaza mwendo tutafika nchi ya amani. Kuna dhambi itafanyika pale. Mazingira ni tofauti. So we must teach ourselves discernment. Ni kipi kilicho kizuri na ni kipi ambacho hakistahili. Paulo anasema kitu fulani katika kitabu hiki. Nataka tusome hiyo. Nataka tusome Philippians chapter 4 verse 8. Wafilipi 4:8. 4:8 nasemaje?
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, mambo yoyote yaliyo staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Yaani ukiwa na hiyo gazeti yako, jiulize hiki ninachokitazama. Maana Paulo anasema vitu vyote ni vizuri na si lazima. They can be good but not important. Hivi vitu ninavyotazama, hivi vitu ninavyofanya, hiki kitu ambacho nataka kupost, hii picha ambayo nimepiga nataka kuupload niipost, ni chema, kinamtukuza Mungu, kitaniletea sifa gani? Na ndio I think kwa hii group nilikuwa nasema kuna watu wakivaa, huyo Koresa alikuwa amesimama hapa, alikuwa amevaa kitenge smart sana, si ndio? Sasa smart. Akisimama hapa kimu unasikia ako beautiful, ako smart. Lakini mwingine akija hapa akiwa amevaa kama mtu ambaye alisahau kuwa alikuwa anaenda mahali, utasikia ako hot, she's hot, si ndio? Those terminologies are there kwa mitandao. She's hot, she's beautiful. Ni kweli? Nikawaambia things that are hot huwa zinaenda in a hot place, and it's only hell that is hot. So when you receive a message that uko hot, go and change very fast. You are going to hell. But ukipata message ya kile uko beautiful, heaven is beautiful, you are going to hell. So comment, wewe jiulize wakati umevaa nguo ambayo unaona kabisa hata wewe mwenyewe hii nguo haipendezi, ndio watu leo uko poa. Leo mwanzo umepiga luku, piga pamba. Question mark. Maana kuna siku hata hiyo kukopoa haikuangi. Hiyo siku umevaa nguo hata mwenyewe unaona unatembea ukiwa very free vizuri, haupati like hata moja. So niambie, shetani anapenda nini? Na hiyo wave ndio iko kwa wingi kuliko sasa. Sasa kuna mwito katika familia zetu. Tunaambiwa kama family we must wake up. Technology imekuwa ovu, bali imefanya nini? Imekuwa ovu sana kiasi kwamba inaadhibu watoto wetu kuliko sisi kuadhibu watoto wetu. The technology is disciplining our children than the way we are supposed to discipline them. Hata kama wazazi lazima tu reclaim our authority kama jinsi Mungu alitupatia. Mungu ametupatia kazi ya kuangalia watoto wetu. The world through technology is shouting. Dunia inapiga kelele kupitia mitandao, lakini Roho wa Mungu anaongea kwa sauti ya upole. Anakuita. Wanaimba hivi wengine. Muita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, ili kukutia Bwana Yesu chunga, usikawie tena, Kusihi wewe uliyeingia dhambini. Dunia nayo inapiga kelele ikitumia mitandao, ikitumia TikTok, ikitumia nini, yaani mambo yanapiga kelele huku na huku. Kristo anataka usimame and you be still and listen to his voice. Amid the confusion of the world, Yesu bado anakuita wewe kwa sauti ya upole, uondoke katika hilo giza nene, uingie katika ufalme wake ambao umejaa mengi mazuri ambayo tutatokea Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. But the world is still shouting. Huku napoambiwa njoo mwanangu, njoo. Biblia inatuambia ama neno la Mungu linatuambia ulimwengu naye inapiga kelele, njoo upande wangu, njoo upande wangu. TikTok iko pale, mitindo ya siku hizi iko pale, watu siku hizi wako na design za kunyoa nywele ziko pale, mitindo ya mavazi iko pale. Yesu naye anakuita mwanangu, njoo, njoo nikusafishe, nikutakase, nikuvike haki yangu. Dunia kule inapoanguka nayo, Mungu anakuambia anguka, lakini inuka tuende, kaza mwendo, kaza mwendo, tutafika. Mambo yanafanyika mengi katika dunia. Sasa hivi tunaingia katika kipindi cha siasa. Dunia itapiga kelele mitandaoni kwa sababu ya siasa. Je, hii sauti ya upole inakwambia nini? Utaisikiza ama utaipuuza? Ndio maana tunaambiwa kila mwanafamilia alinde sana njia ya moyo wake. Na njia ya moyo wako ni gani? Macho. What do you watch? Masikio. What do you listen? Sasa hivi tukisema tuchukue hizi simu zote tuziweke hapa loudspeaker, nyimbo ambazo ziko pale ni nyimbo zipi? Tuangalie zile movie ambazo ziko pale ni zipi zinaangaliwa? Literature ambayo unasoma pale ndani ni gani? Tunaweza kuwa shocked na vitu ambavyo tunaweza ona ama kusikia. Tumeambiwa tulinde sana moyo wetu kuliko chochote, maana chemichemi yote ya uhai inatoka pale, na kile kinachomuingia mtu Yesu alisema ni nzuri, si ndio? Lakini kinachomtoka, because by beholding you become. Kwa kutazama ndio unakuwa, kwa kuangalia ndio unakuwa, kwa kujifunza ndio unakuwa. Ukisikia mtoto anasema I want to be a teacher like teacher so and so, ameona kitu kwa huyo mtu. Nataka niwe mchungaji, nataka niwe mama fulani, ameona kitu, anajifunza kwayo. So at this generation, watoto wetu wasikilizi tu vitu tunawaambia, wanaangalia kile tunachofanya na wanajifunza kwayo. Dunia inapopiga kelele vingine, Biblia inatuambia tuwe wasikivu na tuwe watu wa kuchagua kilicho chema. Ndio maana leo ninapomalizia, ninataka kuzungumza kuhusu watu wawili, Yoshua na Ezekieli. Nitasimama hapa kama Yoshua, kama alivyozungumza katika kitabu cha Yoshua 24:15. Anasema vipi? Yoshua 24:15 anasema nini?
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Nanyi mkiona kama ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
chagueni hivi leo mtakaye kuja, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto,
Kama ni digital devices ama mitandao ambayo mmenunua na pesa zenu,
au kwamba ni miungu ya wale Waamori
ama kama ni videos and scrolls and entertainment na Twitter ambao mmeamua wenyewe,
ambao mnakaa katika nchi yao.
ambao mnakaa saizi katika utandawazi.
Lakini mimi na nyumba yangu
Mimi leo I surrender to God.
tutamtumikia Bwana.
Nataka nimtumikie Bwana. Mimi nimeamua kwa kuanzia leo mimi nitatenga muda na Mungu wangu kiasi kikubwa sana kuliko ile namaliza kwa mtandao. Na this week I've been even talking to my children. Nikamwambia for sure, sometimes tumekuwa so much into the phones and these gadgets tukamsahau Mungu. Nikamwambia pia nyinyi chagueni leo. Lakini mimi sisemi na nyumba yangu, maana kila mtu anaenda mbinguni kivyake. Ninaweza amua mimi na nyumba yangu, kuna mwingine ameshafanya uamuzi wake. But now I stand in the gap for my family. Nataka nisimame katika pengo. Niambie Mungu nisaidie. Ninapofanya uamuzi huu, nyumba yangu pia ifanye uamuzi huu. Kama Yoshua, mimi nachagua kumtumikia Mungu. Sijui wewe. Sijui wewe unachagua nini. Sijui wewe unachagua nini. Jitafakari sana tunaposoma aya ya mwisho kitabu cha Ezekiel chapter 36 25 mpaka 27. Ezekiel 36.
Nami nitawanyunyuzia maji safi,
Utakapofanya uamuzi unaambiwa utanyunyiziwa maji safi, nanyi mtakuwa safi.
nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote,
Mungu atawatakasa na uchafu wenu wote.
vyenu vyote,
na vinyago vyenu vyote,
nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitawapa moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
Nitatoa moyo wa digital, moyo wa utandawazi, moyo wa kukua addicted na phones and all those. Nitatoa moyo huo wa jiwe,
nami nitawapa moyo wa nyama.
nitawapatia moyo wa nyama, moyo wa kutii, moyo wa kusikia sauti ya Mungu na kuenenda sawasawa na mipango yake. Kama wewe una ombi kuwa Mungu, ondoa ile moyo wa jiwe. Mungu nisafishe, ninyunyizie maji nitakase. Mungu nisaidie nipate kufanya uamuzi kama Yoshua, kuwa kuanzia leo mimi na nyumba yangu tutakutumikia milele. Kama ni ombi lako, and be serious. If it's your prayer, unatamani Mungu akutoe kwa hiyo chain, that bondage ambayo imekufunga for so long. In this year 2025, tunapomalizia month of February, that you are going to start a new life. Unaenda kufanya uamuzi ambao utamtukuza Mungu. Kama ni ombi lako, naomba usimame tunapoimba song number 149. Kama ni ombi lako.
Angalia.
Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe, maana unastahili. Asante kwa jinsi Bwana umenena nasi kwa sauti yako ya ajabu. Asante maana umenena neno lako mpaka vilindini mwa mioyo yetu. Maana umesema neno lako ni kama upanga ukatao kuwili, tena upanga mkali ambao unakata mpaka ndani ya vilindi vya mioyo yetu. Tumesikia sauti yako Jehova kama watu wa Ukunda North, na tumesimama kwa kufanya uamuzi wa kipekee Tumeamua kwa Bwana kuanzia leo, kila aliyesimama amesema atakutumikia Bwana katika siku zote za maisha yake. Na kuanzia leo tunaenda kuweka strategies katika maisha yetu ya kuondokea mambo ya utandawazi, na sio kuondokea kwa ubaya, lakini yote iko kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ulipoanzisha mtandao, Jehova Bwana ulianzisha kwa ajili ya kupeleka injili yako, lakini shetani akaona ndio platform nzuri kurudisha watu wako nyuma, akaleta glowing screen, ameleta lot of entertainment, ameleta so much ideologies Jehova, ambayo ikatukuta mbali karibu na wewe. Lakini leo tunakuja mbele zako, tunakuja Bwana tukiomba msamaha wa dhambi, tusamehe Bwana, turehemu, tuoshe, tutakase, kama jinsi umesema katika kitabu cha Ezekieli 36 kuanzia 25 kuendelea. Umesema Bwana utatunyunyizia maji, umesema Bwana utatutakasa, utatuosha, na umesema Bwana utaondoa moyo wa jiwe na utatuletea moyo wa nyama, moyo ambao uko tayari kusikia. Kama watoto Bwana, tumekuwa addicted so much kwa screen tukasahau. Kama vijana, ndio imekuwa familia yetu, ndio imekuwa mtaji wetu, ndio imekuwa marafiki zetu, tukasahau kuwa there's a family that we need also to be connected to. Leo hii tunatubu dhambi zetu, tusamehe. Kama wake tumeona Bwana familia zetu zimesambaratika kwa ajili ya mitandao na mambo yake yote. Na hata Bwana tukiacha uhusiano wetu na waume zetu tukaishia mitandaoni, tunaomba Bwana utuhurumie na utusamehe. Kama wanaume tumeneglect our responsibilities, tukashikilia simu mkononi badala ya kushikilia familia zetu. Tumependa na kuenzi simu zetu badala ya kupenda na kuenzi wake zetu. Tumekosea Baba, tusamehe. Turehemu Bwana, tuoshe ukatutakase, ili tunapoenda kuanza mwanzo mpya, tunapokamilisha siku ya familia siku hii, Jehova Bwana, tuende kuconnect back with our families, tuende to connect back with our spouses kwa ajili ya utukufu wa jina lako takatifu. Umesema uwezo wako unatosha na unaweza kututakasa. Uwezo wako unaweza kufanya tukafanye mapenzi yako na wewe pia Jehova. Jina lako litukuzwe katika kanisa hili. Jina lako lipewe sifa katika kanisa hili. Familia hizi, upendo mpya ukashuke, ukafanye kazi na kutamalaki katika familia zetu. Baba, ukatuvuvie, ukatuuishe, ukatutengeneze. Kristo Bwana, tupate kuinuliwa na wewe, tupate kukutanguliza katika kila jambo, tupate kujua kuwa we are not supposed to be conformed to this world, but to transform this world for the glory and honor of your mighty name. Asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba Bwana likae ndani ya mioyo yetu, kama jinsi Kumbukumbu la Torati 6 linavyotuagiza, tuwafundishe watoto wetu waketipo, walalapo, waamkapo, watembeapo, Kristo, tupate kukuinua katika kila jambo. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele, kwa kuwa tumeomba kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Mungu awabariki.